Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua ripoti ya utafiti viashiria vya UKIMWI ya mwaka 2022-2023 ambayo imeonyesha kuwa maambukizi mapya ya UKIMWI miongoni mwa watu wazima wenye umri zaidi ya miaka 15 vinaendelea kupungua. Waziri Kassim Majaliwa amebainisha wakati wa kilele cha maadhimisho siku ya UKIMWI duniani yaliyofanyika kitaifa mkoani Morogoro, ambapo amesema kuwa kiwango cha ushamiri wa VVU kwa umri zaidi ya miaka 15 kwa mikoa Tanzania bara, utafiti umeonyesha kuwa kinaanzia asilimia 1.7 kwa mikoa ya Kigoma hadi kufikia asilimia 12.7 kwa mikoa ya Njombe, Mbeya na Iringa, ambapo kwa mkoa wa Njombe viwango vya ushamiri zaidi ya asilimia 9 sawa na mara mbili ya kiwango cha taifa. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hapa nachoeleza ni ule ugonjwa wa UKIMWI kwa ujumla wake, tumeanza kuona inapungua, lakini bado malengo ya kutokomeza kabisa haijafikiwa, na ndio kwa sababu tunaendelea na kampeni hii. Na kwenye upimaji ndiko huko ambako tunaona wakina mama wanaongezeka sana kwa kasi kupima kuliko wanaume. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Na utafiti huu unaotambulika kama utafiti wa viashiria vya UKIMWI kwa mwaka 2022-2023 unapima matokeo ya mwitikio wa kitaifa wa UKIMWI nchini miongoni mwa watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 15. Hapa lengo ni kukadiria kiwango cha maambukizi mapya ya VVU, ushamiri wa VVU, ufubavu wa VVU kwa watu wanaoishi na VVU na utumiaji wa dawa kitaifa na kimkoa. Na kwa mujibu wa utafiti huo, taarifa za awali zinaonyesha kwa watu wanaoishi na VVU kiwango cha ushamiri wenye umri zaidi ya miaka 15 ni asilimia 4.4. Kati ya hao asilimia 4.5 ni wa upande wa Tanzania bara na asilimia 0.4 ni upande wa Zanzibar. Aidha, kwa kigezo cha jinsia wanawake, kwa jinsia wanawake ni asilimia 5.6 ikilinganishwa na wanaume ambao ni asilimia 3.0, kwa maana wajitokezi kwenda kupima. Kwa kuzingatia kigezo cha makazi, maeneo ya mjini ni asilimia 5 na vijijini ni asilimia 4. Ndugu wananchi, utafiti huo umebaini kwamba maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima zaidi ya miaka 15 yanaendelea kupungua vile vile kutoka watu 72,000 waliokuwepo mwaka 2016-17 hadi watu 60,000 kwa mwaka 2022-2023. Hii ni sawa na upungufu wa asilimia 0.18, ambapo asilimia 2.24 yao ni wanawake na asilimia 0.11 ni wanaume. Kwa hiyo wanaume ni wachache mno kwa sababu hawaendi kupima, hawajitambui afya na hawaanzi kutumia dawa. Lakini vile vile utafiti umebaini kuwa kiwango cha kufubaza VVU kinaendelea kukua, ambapo kwa sasa ni wastani wa asilimia 78, ambapo kwa upande wa wanawake kiwango kimekuwa kwa asilimia 80.9 na wanaume asilimia 72.2 ikilinganishwa na asilimia 52 iliyokuwepo kulingana na utafiti wa mwaka 2016-17. Hii maana yake ni nini? Wanaume wako chini katika kufubaza kwa sababu wengi hawaendi kupima na kujitambua na kuanza kutumia dawa ili kufubaza. Kwa kiashiria hiki ni muhimu kwa sababu mtu anapokuwa amefubaza VVU anakuwa na afya njema, hatasumbuliwa na UKIMWI tena, pamoja na mengine magonjwa mengine nyamelezi. Pia anapofikia kiwango ambacho virusi havionekani maabara, basi hataweza kuambukiza VVU kwa wengine. Kwa hiyo mmemsikia hapa mwenyekiti wa NACOPHA alivyoeleza. Ndugu wananchi, utafiti huu pia umeonyesha kuwa kiwango cha ushamiri wa VVU kwa umri kuanzia miaka 15 na zaidi kwa mikoa ya Tanzania bara kinaishia asilimia 1.7 kwa mkoa wa Kigoma hadi kufikia asilimia 12.7 kwa mkoa wa Njombe, Mbeya na Iringa. Mkoa wa Njombe una viwango vya ushamiri zaidi ya asilimia 9 sawa na mara mbili ya kiwango cha Taifa. Matokeo ya utafiti kuhusu kiwango cha ushamiri wa VVU kwa upande wa Zanzibar yanaonesha unaanzia asilimia 0.2 katika mkoa wa Kaskazini Pemba hadi asilimia 0.8 mkoa wa Kusini Unguja. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia malengo ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia ukimwi duniani UNAIDS, yale malengo yetu ya 95 95 95, yaani asilimia 95 ya watu wote wanaoishi na VVU kupima na kujua afya zao. Asilimia 95 ya pili ni ya wote waliopima na kuwa na maambukizi ya VVU kuanza kutumia dawa, na asilimia 95 ya tatu ni ya wanaotumia dawa ambao wamejitambua na wao wamefubaza VVU. Utafiti unaonyesha kwamba kati ya watu wenye umri wa miaka 15 na zaidi wanaoishi na maambukizi
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi asilimia 20 pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu asilimia 100. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.